Ni time ya Social Buzz. Mimi ni msanuaji naitwa John Jackson. Liverpool wana msemo wao fulani unasema you'll never walk alone. Sasa Mr Blue Baisa amewataka wasanii wenzake kujifunza kutumia huo msemo ili waweze kupeleka muziki wa Bongo Flava mbele zaidi.
Na mimi nataka niwaambie wasanii kwamba siku zote katika muziki you will never walk alone. Lazima ushirikiane na wenzako, japokuwa tunajua wasanii mna chuki, hatupendani, mna nini, lakini you will never walk alone. Mimi nashirikiana na wakubwa na wadogo, ndio maana tunapata kolabo tatu kali na nini. Tushirikiane jamani, tupendane, tutengeneze mziki mzuri kila siku.
Rapa mkongwe duniani Snoop Dogg ametoa kauli ya kumfananisha marehemu Nipsey Hussle na Yesu kutokana na matendo yake aliyowahi kuyafanya kipindi cha uhai wake, kukaribiana na matendo aliyowahi kuyafanya Yesu miaka 2000 iliyopita. Snoop amesema legacy ambayo ameiacha Nipsey Hussle ni kubwa, ikiwemo kusaidia jamii yake pamoja na mambo mengine mengi kinoma. So Snoop amefunguka hayo alipokuwa akifanyiwa mahojiano kwenye kipindi cha The Breakfast Club. Tazama the way ambavyo ilikuwa.
You compare Nipsey to Jesus.
Yeah, why not?
Yeah, expound on that a little bit.
I mean, look at the impact that he had. You know what I'm saying? Like the same impact that Jesus had. Like a lot of people didn't know him, but they sure wanted to know about him once he passed away.
All right.
And then once they found out about him, they understood what his legacy was about. Now his legacy is living even bigger with him not being here. So that's why I say I ain't never seen Jesus, but I've been hearing about him. And we got a lot of faith in him, and we know that if you believe in him, this is going to happen because your grandparents and the book of the Bible been giving you all this information. It's like that's what he is now.
All right.
When we gone, that's what he's going to be like, because you can't touch him, you can't see him, you only have images of him, and his image looked like Jesus, just the black version. He definitely looked like, but we know that.
Well, Jesus was black, though. Yeah.
That's our, you understand, misconception, because we've been given bad direction and bad information.
Asante kwa kuitazama Social Buzz. Kwa chochote tucheki kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter na YouTube. Mimi naitwa msanuaji John Jackson.